Mwanzoni mwa filamu, mnamo mwaka 1991, tunamwona Bucky Barnes akiwa katika kituo cha Hydra. Ubongo wake unasafishwa na kufutwa kumbukumbu zote za nyuma na anatengenezwa kuwa Winter Soldier. Kwa hakika alikuwa akijiandaa kwa ajili ya misheni, na baada ya kuoshwa ubongo alienda kutekeleza misheni hiyo. Bucky Barnes anaonekana akifuatilia gari, baadaye analizuia. Baada ya kuchukua serum kutoka kwenye gari, anakimbia kutoka pale. Yeye ni askari mwenye seramu maalum na gari alilogongana nalo lilikuwa ni gari la wazazi wa Iron Man. Wazazi wa Tony Stark walikufa katika ajali hii. Baadaye simulizi linahama na kuingia katika nyakati za sasa. Hapa tunaona Captain America pamoja na wenzake wachache. Wote wako ndani ya maabara ya Nigeria ambapo ubongo wa mtu mmoja unaoshwa kama ule wa Bucky Barnes. Wanajaribu kumzuia mtu huyo asiibe silaha ya kibiolojia. Pamoja na Captain America, timu yake pia ilikuwa imekuwepo na waliuawa mmoja baada ya mwingine. Askari mmoja pekee mwenye seramu ndiye aliyebaki na Captain America alisimama mbele yake. Mapigano yakazuka kati ya Captain America na yule askari mwenye seramu. Wakati wa pambano, yule askari mwenye seramu anawasha bomu lililokuwa ndani ya mwili wake. Kabla ya Captain America kujeruhiwa, mlipuko unatokea. Wanda anatumia nguvu zake za ajabu kumrusha yule askari hadi ndani ya jengo. Kutokana na mlipuko huo, watu wengi wasio na hatia waliuawa. Ijapokuwa Wanda hakulifanya kwa makusudi, alijikuta akiwa na huzuni kubwa. Captain America anamkaribia na kumwambia kuwa ilikuwa ni kosa lao. Hali kama hii hutokea mara kwa mara katika kazi zao. Anamwambia, hatutamaliza misheni zetu tukikaa na kuwaza mno juu ya hili. Tunashuhudia mkutano wa Avengers ambapo kiongozi wa kikao anawajulisha kuwa misheni zote walizoshiriki hadi sasa imefanikisha kuwashinda maadui zao. Hata hivyo, vitendo vyao pia vimesababisha vifo vya watu wengi wasio na hatia. Anawaambia, nyote mnanitia hofu kwa sababu mnasafiri kwenda nchi nyingine bila ruhusa yangu. Mnasababisha uharibifu mkubwa unaopelekea vifo vya watu wengi wasio na hatia. Lakini hali hiyo sasa itabadilika kwa sababu nina suluhisho. Anawasilisha mkataba unaoitwa Sokovia Accords kwa kila mtu. Mkataba huo unasema kuwa Avengers hawawezi tena kutenda kwa uhuru wao, bali lazima wafanye kazi chini ya usimamizi wa Umoja Mataifa UN. Watalazimika kufuata maagizo ya Umoja Mataifa. Tunamwona Tony Stark, yani Iron Man, akiwa pale na anakubaliana na hili kwa sababu anatambua kuwa mapigano yao yamesababisha vifo vya watu wengi wasio na hatia. Tony Stark alijiona ndiye mwenye lawama kwa yote na ndiyo maana alikuwa tayari na Sokovia Accords. Lakini Captain America kwa upande mwingine anakataa kusaini makubaliano hayo kwa sababu hana imani na serikali. Anaamini zaidi katika yeye mwenyewe na kwa hivyo anakataa kusaini Sokovia Accords.
Matokeo yake, Avengers wanagawanyika katika timu mbili. Timu ya kwanza inayoongozwa na Tony Stark inaunga mkono kusaini Sokovia Accords na kufanya kazi chini ya Umoja wa Mataifa. Timu ya pili inayoongozwa na Captain America inapinga wazo la kufanya kazi chini ya mtu yoyote na inapendelea kushughulikia migogoro na maamuzi kwa ndani yao wenyewe. Baadaye tunafahamiana na Zemo aliyekuwa Colonel wa Sokovia. Wakati wa vita kati ya Avengers na Ultron, maisha ya watu wengi wasio na hatia yalipotea. Sasa Zemo amegeuka kwa gaidi na ameazimia kulipiza kisasi dhidi ya Avengers kwa gharama yoyote ile. Anamtafuta kiongozi wa Hydra na anapofika huko anaona kitabu cha siri cha Hydra. Kitabu hicho kilikuwa na siri nyingi za askari wa Hydra waliowekewa serum. Ndani ya kurasa zake ziliandikwa maneno yaliyoweza kuamuru askari hao wa Hydra kutekeleza kazi yoyote. Baadaye tunafahamiana na Wakanda na wanaonyesha furaha wanapomwona Tony Stark ambaye tayari amesaini mkataba huo. Hata hivyo, wakati huu mfalme wa Wakanda anauawa kwa bomu. Baada ya kifo chake, T'Challa anayejulikana pia kama Black Panther anavunjika moyo sana. Wakipitia picha za CCTV, wanagundua kuwa mtu aliyehusika na mlipuko anaonekana sana kufanana na Bucky Barnes. Ufunuo huu unamfanya Black Panther kuazimia kumkamata Bucky Barnes kwa gharama yoyote ile. Captain America anatambua kuwa Bucky Barnes anawindwa si tu na jeshi, bali pia na Black Panther ili kumfikisha kwenye haki. Captain America anaarifiwa kuwa rafiki yake Bucky Barnes amepitia mabadiliko makubwa. Wakati Captain America alipokuwa amezama na kukaribia kuzama kabisa, Bucky Barnes ndiye aliyemwokoa. Captain America anamkabili Bucky Barnes, lakini wanashambuliwa na jeshi. Black Panther ambaye alikuwa akimfuatilia Bucky Barnes bila kuchoka pia anaibuka. Captain America na washirika wake wanajitokeza kumsaidia Bucky Barnes. Hata hivyo, Black Panther anafanikiwa kumkamata Bucky Barnes. Kabla hajampiga pigo la kumaliza maisha, Askari wa jeshi ambaye ni rafiki wa Iron Man anaibuka akiwa na War Machine suit iliyotolewa na Iron Man. Yeye pamoja na timu yake wanakamata wote waliokuwa wamehusika. Waliokamatwa wanapelekwa katika kituo maalumu cha usalama na Bucky Barnes anapelekwa katika eneo tofauti. Huko Bucky Barnes anamkaribia mtu anayedaiwa kuwa daktari wa akili. Bila yeye kujua, huyo daktari ni kweli Zemo ambaye amepata kitabu cha siri cha Hydra chenye maneno ya siri ya kuwadhibiti askari wa Hydra. Bucky Barnes anachanganyikiwa Zemo anapoongea maneno hayo, jambo linaloonyesha kuwa bado yupo chini ya udhibiti wa Zemo. Captain America na mwenzake wanafika, lakini hawawezi kumkaribia Bucky Barnes kwa sababu silaha zao zimechukuliwa. Iron Man ambaye pia yupo pale bila suti yake kwa sababu ya taratibu za Umoja wa Mataifa, anajaribu kupambana na Bucky Barnes kwa mkono wake wa Iron Man, lakini anashindwa kumshinda. Baadaye, Bucky Barnes anapanda juu ya jengo hadi kwenye terrace akiwa na nia kutoroka kwa kutumia helikopta.
Hata hivyo, Captain America anamzuia Bucky Barnes na anashikilia helikopta. Wakati wa mapambano yao, wote wawili wanaangukia baharini na kumfanya Bucky Barnes apoteze fahamu. Captain America anamwokoa na Bucky Barnes anapozinduka anarudia hali lake ya kawaida na kufichua kwamba mradi wa Hydra bado unamtesa akilini. Anasema kuwa maneno fulani yaliyosomwa mbele yake na mtu yalimsababisha kuamshwa kama Winter Soldier. Hii hulka ya kisiri huamka kila anaposikia maneno hayo. Ninakuwa na shauku kuhusu Siberia, mahali ambapo kulikuwa na kambi ya siri ya Hydra. Kisha simulizi la filamu linahamia mwaka 1991. Katika kumbukumbu ya nyuma, tunaona Bucky Barnes akiwa chini ya udhibiti kamili wa Hydra, akishambulia gari lililokuwa limewabeba wazazi wa Tony Stark, anayejulikana pia kama Iron Man. Shambulio hili linasababisha kifo cha wazazi wa Iron Man. Wakati wa tukio hilo, Bucky Barnes anaiba serum ya askari kutoka kwenye gari. Kwa kutumia serum hiyo, Hydra waliunda idadi kubwa ya askari waliowekewa nguvu za kipekee, hata wenye nguvu zaidi kuliko Bucky Barnes. Askari hao waliendelea kukaa kwenye kambi ya chini ya ardhi huko Siberia, akili zao pia zikiwa zimeoshwa kwa udhibiti. Zemo anapanga kuwatumia kwa malengo yake binafsi. Sasa Zemo ameondoka kuelekea katika kambi hiyo ya siri na Captain America anaunda timu ya Avengers ili kumzuia. Wakati huo huo, viongozi wa Avengers wanaonyeshwa wakiwa kwenye mkutano wakijadili hali hiyo. Zemo alikuwa amepewa taarifa kwamba Bucky Barnes ndiye aliyewajibika kwa vifo vya watu wengi wasio na hatia na hivyo wanahitaji kumkamata Bucky Barnes. Tony Stark anayejulikana pia kama Iron Man anaonyeshwa akitembelea nyumbani kwa Spider-Man na kumpa mwaliko wa kujiunga na timu yake. Spider-Man, Black Panther na Avengers wengine kadhaa wanakuwa sehemu ya timu ya Tony Stark, jambo linalozidi kugawa Avengers. Wakati timu hizo mbili hatimaye zinakutana, pambano kali linaibuka. Katikati ya mapigano hayo, Captain America anapata fursa na kupanda helikopta pamoja na Bucky Barnes, akikusudia kufika kwenye kambi ya Hydra na kumzuia Zemo. Iron Man akiwa pamoja na James Rhodes, War Machine, anaruka kuelekea kwenye helikopta hiyo ili kuwakamata Captain America na Bucky Barnes. Falcon ambaye pia yupo pale, anaombwa na James Rhodes kuangusha helikopta hiyo. Falcon anasogea mbali na eneo hilo wakati James Rhodes anapotumia silaha zake. James Rhodes anapigwa na miale yenye nguvu na kuangushwa chini akipata jeraha zito. Ingawa wanafanikiwa kumwokoa, anabaki chini akiwa amejeruhiwa vibaya. Iron Man anamjulisha haraka Black Widow kuhusu uzito wa hali ya James Rhodes, hasa akizingatia uharibifu mkubwa uliotokea kwenye uti wake wa mgongo. Wakati wa uchunguzi wao, Iron Man na timu yake wanagundua ukweli wa kushtua kwamba daktari wa akili aliyekuwa ameonana na Bucky Barnes hakuwa mwingine bali ni Zemo mwenyewe. Inabainika kwamba Zemo alikuwa amemuua kikatili daktari halisi na kujifanya yeye ili kuendesha hali nzima kwa hila.
Ugunduzi wa barakoa ya Bucky Barnes karibu na mwili wa mgonjwa aliyefariki unathibitisha zaidi kwa Iron Man kwamba Bucky Barnes alisingiziwa kwa uongo na kutumiwa kama chambo katika mipango ya hila ya Zemo. Ufunuo zaidi unamtingisha Iron Man moyoni. Anagundua kwamba Zemo, sio Bucky Barnes, ndiye aliyewajibika kwa kifo cha kusikitisha cha mfalme wa Wakanda, ambaye pia alikuwa baba yake Black Panther. Mzigo wa maarifa haya unamjia Tony Stark na anaanza kutambua uzito wa makosa yake awali. Akiwa amejaa majuto na kuelewa hali mpya, Iron Man anaamua kusahihisha makosa yake. Anaelekea mahali ambapo marafiki wa Captain America walikuwa wamekamatwa, akitaka kufichua asili ya kweli ya Zemo na kupata msaada kwa ajili ya jambo hilo. Iron Man anamtafuta Falcon, akielewa haja ya kufunua ukweli kuhusu hila na udanganyifu wa Zemo kwa mshirika wake anayeaminiwa.
Baada ya kutambua kosa lake kuhusu asili ya kweli ya Zemo, Iron Man anataka kumpata Captain America na anamwomba Falcon amwambie alipo. Lakini Falcon anasisitiza kwamba Iron Man lazima afanye jukumu hilo peke yake bila kuhusisha jeshi. Akiwa thabiti na uamuzi wake, Iron Man anapanda helikopta akiwa amevaa vazi lake la Iron Man na kuelekea Siberia. Wakati huo huo, Zemo ameshafika kwenye kambi ya siri ya Siberia ambako anakutana na askari wa ziada watano wenye nguvu sawa na Bucky Barnes. Askari hao wako katika hali ya usingizi kwenye vyumba vyao maalum, wakingoja kuamshwa. Iron Man anawasili kambini na kuungana tena na Captain America pamoja na Bucky Barnes. Iron Man anaonyesha dhamira ya kushirikiana na Captain America katika jukumu lao la pamoja. Wanapochunguza kituo hicho, wanakutana na tukio la kutisha. Wanagundua kwamba askari watano waliokuwa wamelala wameshauawa kikatili wakiwa bado ndani ya vyumba vyao. Katikati ya mshangao wao, wanasikia sauti ya Zemo ikitoka nyuma ya mlango mzito. Zemo anawadhihaki akidai kuwajibika kwa vifo vya askari hao. Hali inaendelea kuwa ngumu zaidi huku Iron Man, Captain America na Bucky Barnes wakikabiliana na adui hatari. Zemo anaeleza kwamba nia yake haikuwa kuwaua wale askari bali kuwaleta wote pamoja. Captain America anamkabili Zemo akimshtaki kwa mauaji ya mfalme wa Wakanda na kufichua kwamba maarifa haya ndiyo yaliyopelekea wao kufika kambini Siberia. Black Panther ambaye alikuwa akisikia anagundua ukweli kuhusu kifo cha baba yake na kutambua kwamba Zemo, sio Bucky Barnes, ndiye mhalifu wa kweli. Kabla Zemo hajafanya hatua yoyote, anaweka rekodi inayoonyesha tukio kubwa kutoka mwaka 1991. Video hiyo inaonyesha ufunuo wa kutisha. Bucky Barnes ndiye aliyewajibika kwa mauaji ya wazazi wa Iron Man. Ufunuo huu unamwacha Iron Man akiwa amejaa hasira na huzuni. Anataka kujua ikiwa Captain America alikuwa na taarifa hii, na Captain America anakiri kwa kusita kwamba aliijua. Hisia zikiwa zimepanda, Iron Man anamshambulia Captain America akiwa ameendeshwa na tamaa ya kisasi na dhamira ya kumwangamiza Bucky Barnes. Mapigano makali na ya kikatili yalizuka kati ya watatu hao, ambapo Iron Man alikuwa amedhamiria kumuua Bucky Barnes kwa ajili ya vifo vya wazazi wake. Mgogoro huo uliendelea kuongezeka, kwani visasi binafsi na uaminifu ulio tofauti uliongeza ukali wa pambano. Captain America, akichochewa na imani yake kwamba Bucky Barnes alikuwa mwathirika wa udhibiti wa Hydra, aliamua kumwokoa. Mapambano hayo makali kati ya hao watatu yaliendelea. Bucky Barnes aliweza kushika reakta ya mkono wa Iron Man, jambo lililosababisha kutolewa kwa miale yenye nguvu kutoka katika mwili wa Iron Man. Miale hiyo ilikatisha mkono wa Bucky Barnes, ikimnyang'anya uwezo wake ulioboreshwa. Katika wakati wa hatari, Bucky Barnes alijiandaa kutoa pigo la kifo kwa Captain America. Hata hivyo, Captain America akitumia fursa hiyo alijibu haraka kwa kumkamata Bucky Barnes miguuni na kumwangusha chini. Akitumia ngao yake, Captain America alielekeza mashambulizi yake kwenye maski ya Iron Man na kuivunja. Shabaha yake haikuwa kuharibu uso wa Iron Man, bali kulenga reakta ya mkono ndani ya suti yake. Mashambulizi hayo ya makusudi kwenye reakta ya mkono yalileta uharibifu mkubwa kwenye suti ya Iron Man na kuifanya isitumiwe tena. Mapambano kati ya Captain America na Iron Man yakafikia hatua ya mabadiliko, kwani suti ya Iron Man ilikosa kabisa uwezo wa kufanya kazi, ikimwacha akiwa dhaifu na asiyeweza kuendelea kupigana. Captain America, licha ya kuwa na uwezo wa kumdhuru au hata kumuua Iron Man, alielewa kina cha hasira ya Tony Stark na alikubali kwamba hasira hiyo ilikuwa na sababu. Wakati alipojiandaa kuondoka eneo hilo, Tony Stark alikabiliana naye akionyesha masikitiko yake na akisema kuwa Captain America hastahili ngao hiyo, ishara iliyotolewa kwake na baba yake. Kwa mshangao mkubwa, Captain America alijibu kwa kuachilia ngao yake, kitendo kilichoashiria uamuzi wake wa kuachana na yaliyopita na mgawanyiko uliokuwa umeingia miongoni mwa Avengers.
Wakati huo huo, Zemo alionekana upande wa pili akikaribiwa na Black Panther. Zemo alifichua nia zake kwa Black Panther, akieleza hamu yake ya kulipiza kisasi kwa Avengers kwa sababu ya kifo cha familia yake wakati wa tukio la Sokovia. Yeye ndiye aliyepanga matukio hayo ili kuwapotosha na kuwasukuma wapigane wao kwa wao. Katika wakati wa huruma, Black Panther aliingilia kati wakati Zemo alipokuwa karibu kujiua. Badala yake, alimkabidhi Zemo kwa mamlaka, huku akitambua hasara kubwa aliyopata, lakini bado alitaka afungwe na si wajiue. Zaidi ya hayo, ilionekana kuwa Rhodes, rafiki yake Tony, alikuwa amejeruhiwa miguu yake wakati wa mapambano makali. Katika tukio la mwisho la filamu, tunamuona James Rhodes akitumia uvumbuzi wake mwenyewe kurejesha uwezo wa kutembea.
Miguu yake ya bandia iliyotengenezwa maalum ilimwezesha kusogea tena, jambo lililomletea tumaini na nguvu mpya kwa mhusika wake. Steve na Bucky walitafuta hifadhi Wakanda ya Black Panther. Bucky Barnes, baada ya kupitia mchakato katika kituo cha kulala, alikuwa ameweza kurejesha akili yake na kupata tena udhibiti wa matendo yake. Sasa yuko huru kutokana na ushawishi wowote wa nje na si tishio tena kwa wengine. Kisha Steve aliandika barua kwa Tony ambapo kwa kweli alimuomba msamaha kwa kumficha ukweli kuhusu Bucky kuwaua wazazi wa Tony. Awali alificha siri kwa sababu alihofia kumuumiza Tony. Baadaye Steve aligundua kuwa alikuwa kweli anahofia kuumia mwenyewe. Baada ya yote, Tony na Bucky wote walikuwa marafiki zake. Kuhusu Sokovia Accords, Steve bado aliamini katika uhuru binafsi kuliko udhibiti wa serikali. Hivyo hangerudi kwa Avengers. Hata hivyo, alimwahidi Tony kwamba iwapo angehitaji msaada wake, angekuwa pale hapo. Na hivyo timu ya awali ya Avengers ilitengana rasmi. Na huo ndio mwisho wa movie hii iitwayo Captain America Civil War. Usikose kutazama movie kali inayokuja, na sehemu pekee pa kuisubiri ni hapa hapa katika channel ya Kicha TV. Hivyo usiache kusubscribe, like, comment, share na washa kengele ya notification ili uwe wa kwanza kupata movie zote mpya nitakazoziposti. Pia tufuatilie katika mitandao ya kijamii TikTok, Facebook, Instagram, pote tunatumia Kicha TV kwa movie kemkem.